Katika kusherehekea huduma kwa wateja, na ni siku mahususi kwa ajili ya kuwasherehekea wateja wetu na kuwashukuru kwa ajili ya kuendelea kuwa na sisi. Benki hii ya TPB imekuwa ikitegemea wateja kwa sababu wamekuwa ni wadau wakubwa katika kuhakikisha kwamba benki hii inakuwa kila siku. Benki sasa imefikia katika hatua nzuri, maana kwa sasa tumetoa madirisha mengi, tumeingia katika dirisha la kilimo na mifugo na wavuvi, na pia benki hii sasa imeweza kuweka huduma nzuri kabisa za bima. Kwa sasa mteja yeyote atakayeweza kufungua akaunti yake ya benki na TPB ataweza kuingia moja kwa moja kwenye dirisha la kupata manufaa ya bima. Ina maana hii inakuwa ni automatic. Niwaambie tu Wanatanga na Watanzania wote kwamba sasa mteja wetu akifungua akaunti ya benki na TPB anaweza kupata insurance cover yake yeye mwenyewe na familia yake, kwa maana kwamba dhidi ya kifo, lakini pia na ulemavu wa kudumu. Kwa mfano tuseme kwamba kama mteja atakuwa amefariki yeye mwenyewe, tutampa rambirambi ya shilingi milioni 2. Kama atakuwa amefariki mke wake, pia tutampa rambirambi ya shilingi milioni 2. Na kama atakuwa amefariki mmoja ya watoto wake, tutampa rambirambi ya shilingi milioni 2. Na endapo mteja wetu akipata ulemavu wa kudumu, tutampa pia pole ya shilingi milioni 2. Kwa hiyo hii inaenda kwa wateja wetu wote wa benki ya TPB. Ukifungua tu akaunti ya benki ya TPB unapata hizi huduma automatically. Kwa hiyo benki hii imekuwa ni benki ya Watanzania, na kwa kweli tumekuwa tunaendelea kuwa na Watanzania. Tunaomba Watanzania wote waje waendelee kusupport benki hii, maanake ni benki ya wananchi wa Tanzania.
Mimi ni mteja wa hapa hata kabla toka 2004, 2014. Na huduma wanazotoa kwa kweli ni nzuri, zinaridhisha sana. Isipokuwa cha kuongezea ni kwamba mimi nilikuwa NMB, nikaamua kuhamia huku kwa sababu ya mkopo. Pata mkopo, naendelea vizuri na mkopo. Kwa hiyo wakasema sharti mojawapo lazima uhamie huku ili tuweze kukopa mkopo wako kwa urahisi. Basi kama mstaafu, wakati huo nadhani benki nyingine zilikuwa hazitoi mkopo kwa wastaafu. Kwa walipoanza hapa mimi nikajiunga, nilipoishiwa nikachukua mkopo wa kwanza. Kwa nimekatwa, nikaribia kuumaliza. Lakini huduma zao ni nzuri, na hata majuzi walikuja Maramba, mimi naishi Maramba. Walikuja pale wakatueleza wenye matatizo, wasio na matatizo, tukauliza maswali mengi sana. Basi wametuelimisha vizuri. Badala ya kusubiri watu waje hapa, wamefuata kule waliko, alafu wakatuelimisha. Kwa baada ya kuelewa, mimi na huduma zao ni nzuri, mimi naridhika nazo kabisa, hasa kuhudumia wazee kama sisi.
Zoezi hili ambalo tumelifungua ni zoezi la kusherehekea pamoja na wateja wetu, na zoezi hili pia ni chanzo cha kuweza kuimarisha huduma zetu, kuweza kutoa huduma zetu nzuri zaidi kwa siku zijazo. Kwa tunapata kujumuika na wateja wetu, tunapata kusikia maoni yao, tunapata kusikia kutoka kwao ili tuweze kuboresha zaidi na zaidi kwa huduma zetu kwa siku zijazo.